Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HubbuLhalal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HubbuLhalal, faraja ya wanandoa.
Akakupotezea furaha, akakufanyia jambo ambalo ni la kuvunja hata ule urijali wenyewe katika nyumba.
Sasa ndio.
Mwalimu Hassan, mimi kila siku nakuuliza nisinune.
Yes. Kuna vitu viwili. Unajua mwanamume anatakiwa awe problem solver, ni mtatuzi wa matatizo.
Naam.
Na nilisema moja miongoni mwa sifa za mwanamume ni hekima na busara. Haimaanishi, Sheikh Rashid, usioneshe hali ya kutoridhika. Na kama utaikumbuka statement yangu nimesema kununa nuna ovyo.
Asante. Tayyib.
Let him go. Sisemi usinune wakati mwingine, lakini haipendezi mwanamume kila wakati kununa nuna, kwa sababu wewe ndio mtatuzi.
Naam.
Ukinuna sana utakuwa nongwa. Maji ya kunawa yako wapi? Basi mmesema kila siku nakwambia maji ya kunawa, sitaki chakula chako, wewe umetoka. Haka maji ya kunawa wakati mtu kishapika toka asubuhi, wewe umekuja umekila, wewe ulileta mchele, si ulileta matata mbichi mtu kapika, kwani maji ya kunawa kwenda kuchukua utapoteza nini?
Tayyib.
Mbavu kabisa, sio? Kwa kununa, excessive kununa ndo shida. Kununa kupindukia. Lakini kununa kuonesha kwamba jambo hujafurahi. Mtu, mume wangu natoka, mke wangu si nilikukataza usende? Manake wewe bwana wewe hushi hivi, haya sendi. Pengine kutolea ukali. Unaweza ukaonesha hali ya kutofurahi kwa muda ule. Lakini mwanamume kama mwanamume, ukishakuonesha hali ya kutokuridhika nini nini, unaweza ukaondoka, ukirudi manake ile jambo liwe limemalizika.
Kisha.
Na hii utampa mafunzo yule mwanamke. Mafunzo gani? Kwamba mume wangu jambo hili linamkasirisha. Kwa hiyo maskini anaweza asilimu. Lakini akinuna na kununa na kununa, unampa nafasi wewe akakuseme vibaya nje. Utengeneze mazingira yule mwanamke hata akienda kuzungumza nje, kwenda kupeleka kesi kwao, ukiitwa asiwe na maeneo ya kupita. Lakini haya, mfano baba huyo hapo mume wangu kweli nilimkera, lakini namwambia pesa kanuna, nimwambia hivi kanuna, wale watu watakuona wewe ni stupid, pumbavu. Lakini wewe useme kwamba mimi nilimkataza mke wangu, nikamwambia baadaye mimi nikawa kama kawaida, lakini bado unaonekana endelea kununa, wewe utaonekana you are rijal. Hivi tukiambiwa arrijalun qawwamuna ala nisa, mwanamume ni kiongozi kwa mwanamke, tafsiri yake ni nini? Kiongozi mpaka kwa hisia zako uweze kuzicontrol. Mwanamume asiyeweza kuzidhibiti hisia zake na kununa na ovyo, very simple, mwanamume huyo kupata mental health problem, tatizo la changamoto ya afya ya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatujenga ule uwezo wa kusahau mara moja. Na mtu mwenye kununa nuna ovyo mwanamume atakosa huo uwezo wa kusahau mara moja, ataweka vitu rohoni. Sasa mwanamume unatakiwa ujikaze. Kuna siku bure bure mwanamke tuka umemkera kidogo utakudai talaka. Kuna siku bure bure utamwona anaenda nyumbani. Kwa mwanamume lazima awe na moyo wa kuweza kukabiliana na vitu kama vinginevyo, utaoa na kuacha, utaoa na kuacha. Mwanamume hatakiwi awe na tabia ya kununa. Na ukiwa na tabia ya kununa nuna ovyo, una vitu viwili mpaka vitatu. Moja, Utakuwa na tabia withdrawal. Withdrawal, hata sehemu ya kutoa mchango hutaki basi. Mimi kusema neno langu mara moja tu. Zungumza, shawishi. Wakati mwingine wanawake wanapenda game, si kwa sababu anapenda game kwamba labda anachosema yeye ni sahihi, anajua, lakini umshawishi. Tu wenzetu walivyo. Na wengine dominant, mimi nataka hivi, sitaki basi, kanuna huyo imekuwa basi. Hatutakiwi tuwe accommodator. Accommodator ni yule mtu samina wa atana, anachokisema sawa, mazali ushataka wewe basi. Lazima kuwe na compromising, mkubaliane. Sawa, leo umeniambia hivi na kukubalia, lakini siku nyingine tusiepukane. Yaani maana yake wewe una vipengele, usiwe kwa kuwa mwanamume unatumia mfumo dume kupindukia. Kuna maeneo mfunge akila, kwani mimi siku fulani siye kufanyia kitu fulani, siye kufanyia kitu fulani. Sasa kwa nini mimi nimeacha kufanyia jambo fulani? Si ulinifanyia jambo fulani? Maana yake unamfunga mtu kwa vipengele, na mtu mwenyewe anajua sasa mume wangu mimi bwana mtu wa logic, sio? Kwa hiyo mwanamume hapendi mwanamke hafutiwi na kupenda tabia ya mwanamume mwenye tabia ya kununa, na mwanamume mwenye tabia ya kununa nuna anaathiri mpaka watoto, sababu hasa watoto wake wa kiume watafuata tabia ile, na kama watakuwa viongozi wa familia zao, familia zao, nyumba zao zitayumba. Hatutakiwi tuwe tunanuna nuna ovyo, tuwe ni watu wa utatuzi wa matatizo. Na watu wengi wenye tabia ya kununa nuna ovyo ni wepesi kupata msongo wa mawazo. Watu wengi wenye tabia ya kununa nuna ovyo wanaambatana na tabia ya hasira. Watu wengi wenye tabia ya kununa ovyo wanakuwa hawana good relationship, mahusiano mazuri, na hasa ile positive. Watu wenye kununa ovyo wanapata intimacy barrier, vikwazo. Hata hana tabia ya kukaa naye mkewe tight, ndo anaingia anashinda shinda na simu tu. Mwanamme hatakiwi awe na tabia ya kununa. Una tatizo lieleze, liseme. Kuna ukaidi, fuata stage, hatua katika familia, kama kuna watu wa kukusaidia, na wakati mwingine uwe na subra kusoma vile vile na historia ya huyo mkeo, maana watu waliopitia childhood trauma, tabu, shida, sifa yao moja ni hiyo tabia ya kununa nuna ovyo. Lakini kununa nuna ovyo, hiyo sio tabia nzuri. Tabia nyingine ambayo wanawake hawapendi sisi wanaume kuwa nayo, tabia ya ubishi. Wanawake wengi wana tabia ya ukaidi, lakini mtu akiwa mkaidi anaweza akashawishika sometime, sio? Wanawake anaweza kuwa sitaki mume wangu, mke wangu bwana, hebu jitahidi, ukamshawishi kitu. Lakini wanaume wengi sio wakaidi, wanaume wengi wabishi, na kuna tofauti baina ya ukaidi na ubishi.
Na ubishi.
Mkaidi maana yake nini? Inawezekana kuna baadhi ya mambo anayotaka akayakubali, mambo mengine asiyakubali. Mbishi, kila unachosema na kupinga. Sasa mwanamume hatakiwi awe na mindset kwamba wanawake hawa wana akili za kuku hawa, wao wasikilize tu wanawake hawa. Usiwe unabisha kila kitu, na ukiwa unabisha kila kitu utakuwa over character, unamkosoa kwa kila kitu, na ukimkosoa kwa kila kitu mwanamke hapendi. Mwanamke naturally ni perfectionism au perfectionist. Wanatumia perfectionism theory, wanapenda wawe ni watu wa ukamilifu kila kati. Kajipamba vizuri, nimependeza, mwambie umependeza. Hata kama hajakuuliza, kapita, mwambie nimependeza. Lakini ukiwa unamkosoa kupindukia, atahisi huyu sio mume sahihi. Akikosolewa akisifiwa tunakona kwenye dada, ulivyopendeza, asante. Siku ya pili atapata dada hiyo hiyo kila siku, zinapita nyingi, anamsubiri konda amemsifu sana tu. Na mambo haya yanaanza salamu, kuja kalamu, na mambo mengine yafuatia.
Nafuata.
Mwanamke hapendi mwanamme awe mbishi, na si busara kwamba mwanamme kila anachoambiwa na mwanamke akikubali, la hasha. Wakati mwingine mawazo ya wanawake yanaendana na hisia. Mfano, ameshasema humu ndani ndugu zako si wataki, mama yako mwanga, Lakini kuna baadhi ya mawazo yake msikilize vizuri, usibishe kila kitu, kwa sababu na yeye ajihisi kwamba na mimi mtu, na mimi nasikilizwa, na kwa sababu kipaumbele chao ni listening ears. Mwanamke akikosa listening ears, sikio la kusikilizwa, wakati mwingine anaweza akaathirika vile vile kisaikolojia. Mwanamke Hapendi mwanamume mbishi. Na ziko sababu nyingi zinazofanya wanaume wawe wabishi. Moja, trauma. Inawezekana mwanamke huyu ulikuwa unamsikiliza kwa kila kitu, kuna siku akafanya jambo baya, kuanzia toka siku hiyo ukasema mimi never ever simsikilizi huyu. Hiyo ni sababu moja inayofanya mwanamume kuwa mbishi. Mwanamume kuwa na mwanamke anayemdharau. Wakati mwingine unaweza basi mke wangu hivi, mimi nitafanya. Tabia hii inamfanya vile vile mwanamume wakati mwingine na yeye kuwa mbishi kwa yale ambayo tayari unayoyataka. Mwanamume anapitia kipindi kigumu kile cha msongo mkubwa wa mawazo, pia nao ana tabia ya ubishi, na wakati mwingine makuzi na malezi ya mwanamume yanawezekana yakachangia hilo tabia ubishi. Lakini wenzetu hawa hawapendi tabia ubishi na wanapenda zaidi hata lile jambo asilolitaka la ukaidi, washawishiwe. Kadiri mwanamke unavyomshawishi ndivyo anavyoweza kukubali. Mwanamke ukiona unamshawishi sana na anachosema yeye ndio hicho hicho, kuna yafuatayo. Moja, aidha amechoka na wewe mwanamke. Pili, mwanamke ana mental health problem, changamoto ya afya ya akili. Tatu, mwanamke huyu ana kiburi cha mali au kipato. Lakini katika mazingira ya kawaida tu, mwanamke kama kweli anaishi na ikhlas na mume, basi akimshawishi jambo anakubali. Kama hivyo ulivyosema wewe shekhe alivyokuwa na tabia zake baadaye. Na unaweza ukamshawishi mwanamke sio verbally tu, kwa maneno tu, wakati mwingine kivitendo tu, atakuja mwenyewe, basi mke wangu wewe ndo nakutegemea wewe kwa ushauri, kwa sababu wewe ulifunua moyo wa kufanya hivyo. Mwanamke hapendi mwanamume mwenye tabia ya ubishi. Tabia nyingine ya wivu, lakini uliopindukia. Katika dini yetu ya Kiislamu tunatakiwa tuwe na wivu, hasa mimi. Na mimi nina wivu mzuri kweli kweli.
Asante, asante.
Usipokuwa na wivu manake unakuwa dayuth, sio?
The youth la yadkhulu aljanna.
Na haya, yes. Lakini hatutakiwi tukithirishe wivu mpaka mkeo ukamfungia CCTV. Manake kuna wivu wengine unapindukia kwenye ugonjwa. Mke wako umemfungia CCTV, karudi umeanza kumnusa. Wivu uliopindukia ni mbaya. Itafika wakati mtu utamkatisha uhusiano na rafiki zake wazuri tu, jamaa zake. Unaweza ukakatisha uhusiano mzuri hata kazini kwake. Wanaume wengi tunafikiria wanawake ni watu wepesi wepesi tu wa kuenda na kuingiliwa ikawa wepesi. Ukimuona mwanamke mwepesi kiasi chote hicho, umevuta tu mkono umeenda, kuna mambo yafuatayo. Aidha, mwanamke huyu ana hypersexuality, athari ile ya ngono ambayo athari ile kaipata toka yuko mdogo, kaanza ngono mapema, kwa ile hawezi kuacha mpaka apate counseling kubwa. La pili, mwanamke huyu anajiuza, na hata mwanamke akijiuza, sikisha kufanya jambo kwa hiari yake, akimaliza tu mwanamke yule ana feel guilt, anahisi. Na ndio maana ukienda hujampa pesa yake na hatari kukuua, sababu anafanya jambo cha kuriski maisha yake. Kwa nini wewe unafanya hivyo? Na ukimwita pembeni ukimhoji, wengi wao wanalia, sababu sio jambo la kawaida. Hata mkeo tuseme kateleza, ataenda, kuna siku atasema mume wangu samehe. Pamoja na kwamba wanaume ili gumu kusamehe, kuna siku atafunguka tu, niliwahi kufanya jambo fulani, litamsakama katika roho yake. Kwa mwanamke kutoka nje ya ndoa na kwenda kuzini sio jambo jepesi kama tunavyofikiria. Labda apate msongo mkubwa na ushawishi uliopindukia, au alikuwa na tabia hiyo zamani, au anataka kulipiza kisasi, kapata jambo hajapata ushauri na saa, anaweza akafanya hivyo. Au ana mahusiano ya nje, wewe ulilazimishwa tu, anaweza kufanya hivyo, lakini very seldom, mara chache sana mwanamke kufanya hivyo. Kwa hiyo hatupaswi wala hatutakiwi tuwe na wivu mkubwa. Wako watu wengi wameua rohoni na wanajutia, wako jela huko, vifungo vya maisha kwa sababu ya wivu uliokithiri. Ukiwa na wivu uliokithiri una athari zaidi, unakuathiri wewe. So kwanza unakuwa mtu wa kuzania zania ovyo, na tumeambiwa tusidhaniane ovyo. Lakini ukiwa na wivu uliopindukia, una hasira. Ukiwa na wivu huenjoy hata tendo la ndoa. Kabla hujafanya kwanza, mtu karudi safari tu umeanza kumtizama hivi, Wako watu wanawapekura wake zao, wako watu wanaweka mikono kwanza kumtizama. Sasa ni kumdhalilisha mwenzio, ni udhalilishaji kabisa, that we call sexual abuse. Una wasiwasi yani sexual abuse manake ni ukatili wa kijinsia. Chunguza, umefuatilia, umegundua hayo, fuata utaratibu za kisheria za nchi za dini, basi toa maamuzi sahihi. Lakini sio labda kuna siku, kwa sababu wakati mwingine wanawake nao wanapenda kuepusha migogoro na wao vile vile, Mtume, mume wangu umeleta huku darajani, umeleta huku Kariakoo, mume wangu mimi nilimwambia naenda wapi? Miguu mbio. Mwanamke anaweza kujiiba kwa yale mazoea tu ya ndoa, anaweza akajiiba. Lakini wewe ukakuhusu unaambia umeenda Kigamboni, mbona uko hapa Kariakoo? Uliniambia unaenda kwa Jitumo, mbona uko hapa darajani? Kuanzia toka siku hiyo mwanamume anakuwa hamuamini tena mwanamke. Hatutakiwi hivyo. Wakati mwingine inaweza ukamjia ujana jike wake tu ukapata ushawishi, lakini hatupaswi kufanya mambo hayo, kwa sababu hayo yana madhara zaidi kuliko hata faida. Narejea, si nikaambiwa shehe kasema tusiwe na wivu, ina maana mkeo ataka. Tusikithirishe wivu uliopindukia. Na msingi mmoja wa mapenzi ni uaminifu. Ukipindukia kuwa na wivu, hutamwamini mkeo. Kwa hiyo wanawake vile vile, yes, na utamwathiri kisaikolojia na utajiathiri hata wewe.
Tamwathiri.
Ukiwa na wivu unakuwa uchanganyi hivyo. Unaweza ukatoka hafla kazini, vipi Sheikh Rashid? Naenda nyumbani kidogo. Unaenda unachungulia tu na unarudi. Ukiwa na wivu uliokithiri unaweza kujikuta kwamba mtu anazungumza na simu tu. Najua unazungumza na wanaume zako. Ukajikuta unaingia.
Ukapiga simu haipokelewi.
Yeye hiyo kapiga mara mwanzo, ya pili, ya tatu. Wanawake si sana kukaa na simu wakiwa majumbani. Mimi mwenyewe nakumbana na changamoto hiyo mpaka unakereka. Lakini hukuwa na mtoto, hukuwa anapika, na sisi angalau tuna mifuko mifuko. Wewe ushakuona nguo za mwanamke zina mifuko mifuko, si sana sana.
Naam.
Madira yao hayana, labda teknolojia za siku hizi sana. Kwa hiyo wanawake hawapendi vile vile, na ni udhia, na wanachoma sana kuwa na wanaume wanawadhania kupindukia kutokana na tabia ya wivu uliopindukia. Na wakati mwingine mtu aliwahi kuwa na mke alitendwa tu, kaoa mke wa pili, kwa hiyo na huyu anahisi na huyu ndo wale wale. Watu wanatofautiana baadhi ya tabia. Mwanamke hapendi tabia ya mwanamume aliyopindukia kuwa na wivu uliopindukia sana. Na mwisho kabisa, tabia ambayo wanawake hawayapendi au hawaipendi, tabia ya sisi wanaume kuwa na tabia ya varu varu, uchafu uliopindukia. Hawasemi, lakini wako baadhi ya wanaume wanavuta sigara na harufu ya sigara inanuka, unaenda unampulizia. Na wakati mwingine katika tendo la mahusiano kuna mambo ya kubusu, mtu unambusu, anaelekeza nini hivi. Au wakati mwingine mtu varu varu, nywele zinakaa nyingi, wakati mwingine na ukiwa na nywele za kuwapa zinatoa harufu, na wakati mwingine baby unaweza kumuyania harufu yote inaenda kwake. Au wakati mwingine mume wangu, basi ukivua nguo weka hapo, umerusha tu lile nguo. Mzee, na mimi tabia hiyo ninayo. Naye, lakini nitawaambia kwa nini iko tabia hii mwisho.
Naam.
Na wakati mwingine mtu kishatandika vizuri, basi ukiingia tawaza miguu, bedsheet lake jipya umeenda umevaa umelitimbuka tumbuka.
Naam, naam.
Sasa wakati mwingine wakati unarudi na majasho umelala vile vile, harufu, na pengine mtu ana mtoto mchanga ndani. Hiyo wanaume hawapendi. Na wengine majasho yetu mabaya
Wanawake hawayapendi haya.
hawapendi. Wako watu wana majasho mabaya akikupitia shekhe kama alipitiwa na gari la taka, sio? Kwa hiyo maana yake nini?
Ni kweli.
Maana yake tabia ya uvaru uvaru, wanawake wanapenda mwanaume smart, na mwanamke hajivu, ana proud kwamba yule pale ndio mume wangu. Sasa wakati mwingine tunasema tunafuga ndevu sunna, nami naikubali, lakini basi zichane, basi ziweke safi. Ndevu hizo zimekaa kama msitu wa ngezi, kurumbizi umo umo umo, sijui popo baba umo umo umo, sijui ndani yake sijui buibui umo umo. Hata kama Mtume alikuwa anafuga ndevu zilikuwa safi.
Sahihi.
Alislamu nadhifu fatanadhafu.
Fatanadhafu.
Sio wanawake wanawapenda sana wanaume manake wasafi. Ukiwa smart anapenda. Na watu hawajui katika vitu vinavyoshajihisha mwanamke kupata mdadi, hisia za tendo la ndoa ni pamoja na kuwa na mwanamume msafi.
Tayyibu.
Na kuna mafuta maalum, Sheikh Rashid lete mkono. Kuna mafuta maalum, watu wengi wanafikiria kinachowavutia wanawake tu watemba. Kuna lotion fulani fulani ukizitia mwanamke anapenda akae karibu na wewe. Narejea, wengi wetu tunafikiria labda wanukie wanawake tu, lakini kunukia kwa mwanamume, ziko lotion, ziko mafuta ya Hollywood mbalimbali za kiume, ukitia mwanamke anapenda awe Bennett na wewe.
Naam.
Kwa hiyo wanawake hawapendi wanaume varu varu. Kwa nini? Kwa sababu vile vile wanaona hata mipango yao inakuwa vile vile varu varu.
Mfano.
Utagundua mtu ananunua simu la 800,000, sio? Hana hata kiwanja, chumba wamekodi na watoto wao umo umo, ni uvaruvaru. Sasa kwa nini hichi nataka nikipile hivi angalizo kwa wanawake. Wanaume sisi wakati mwingine tunapoenda makazini, tushafanya shughuli zetu, tunahisi eneo ya manyumba yetu ni maeneo salama. Kwa hiyo wewe mwanamke, mwanamume kaeka nguo ovyo ovyo, ukipiga makelele hujielewi. Chukua nguo eka pembeni. Viatu vyako, njoo bwana mkubwa. Hivyo ondoa ondoa, maana hujielewi, yafundwa. Chukua eka pembeni. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba tukifika kwetu, maanake ndo kwetu tu, kama wafalme hivi, tunyenyekewe, tusikilizwe, lakini tutofautishe baina ufalme wa ndoa na utumwa. Mwanamke sio mtumwa, sio kwamba labda ufanye makusudi, lakini na yeye unapoona kwamba sasa mume wangu kaeka hivi, chukua eka tu, ina faida yake. Tunapoacha hawa wanawake hao, wakati mwingine hatuwakumbuki kwa sababu ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa unaweza kulipata popote. Sasa hivi ukisema tunataka mke wa pili, wamekuja watatu, wanne, tendo la ndoa sio issue. Ihsan, kile kitendo ambacho tayari nguo yako kaiona kaiweka vizuri, mume wangu leta nguo kaiweka vizuri, hii kitu changu cha mume wangu, masoksi yako utafua mwenyewe. Mwanamume hapendi, lakini umeona soksi lete, kazifua. Kipindi ambacho unamwacha mwanamke yule kwa kiburi chako, kwa upumbavu wako, unakaa unaanza kufikiri.
Unaiona dunia yote iko kichwani.
Kwa chukua mfano, mama watoto akaenda kujifungua tu, hiyo nyumba inakuwa kama vipi? Mwanamume bila ya mwanamke huwezi kutoboa katika ustawi wako binafsi
Unaweza ukalalia shuka wiki nzima hujabadilisha.
zaidi ya wiki nzima. Kwa watu saidie. Na wengi waliopitia maisha magumu vile vile, wanaume wengi waliopitia maisha magumu hawakupata maisha ya kutunzwa tunzwa vizuri hivi toka wako wadogo. Unaweza mwanamke ukakumbana na vitu kama hivyo, kavaa suruali andawea, kama hujamfulia anaweza akapiga leo akapiga kesho, doesn't care, kutokana na makuzi na malezi yake yale aliyokulia huko. Kwa hiyo naomba kina mama wasaidieni hawa, lakini kama mwanamke atakuwa mchafu yote anaweza asiyafanye, akashirikiana na bwana wote wakawa wachafu. Cha kushangaza sasa, hata mwanamume awe mchafu vipi, mwanamume anampenda mwanamke msafi. Simefahamu vizuri eh? Yaani mwanamume yeye awe mchafu ananing'inia uchafu, lakini mwanamke mchafu yeye hamtaki. Yeye anataka mwanamke msafi. Kwa nini? Kwa kuamini kwamba mwanamke huyu atanifanya mimi nikawa safi. Kwa sababu sisi mchango wetu wote huu, uzuri wetu wote, tunategemea sana ustawi wa wake zetu.
No.
Ndio maana siku ambayo unokaa ovyo, watani wako watakwambia mama watoto hayupo ni. Na kama mkeo hakutunzi vizuri, siku unaweza kutunza uzuri mtu mzee, vipi ushangeza mke wa pili ni? Kwa kuaminika kwamba anayetunza ni nani?
No. Kwa kumaliza mazungumzo yetu, Mwalimu Hassan, kwa kweli umetabahari katika ilmu yenye manufaa, ilmu ambayo inaleta utulivu.
Naam.
Maanake shekhe anapigiwa simu, naandikiwa message, watu wanasema wapo katika dunia nyingine, dunia ya raha na elimu.
Naam.
Fikra inafika na watu wanafaidika. Nini hitimisho lako kwa sisi wanaume kwenda kwa wanawake?
Asante sana. Hitimisho langu, manake asili zote mimi mara nyingi huelezea chimbuko. Tujitahidi mno kuwalea vizuri watoto wetu kwa mapenzi na furaha. Hao ndio watakuwa wake wema, watakuwa waume wema. Na sisi ambao sasa tushakuwa wake, tushakuwa waume, na sisi sasa tutizame Changamoto zetu mbalimbali, kwa sababu inawezekana ukagombana na mumeo, kumbe tatizo ni lako wewe, ukagombana na mkeo, tatizo kumbe ni lako wewe.
Mm.
Tujitahidi sana katika malezi ya watoto wetu. Na Sheikh Rashid, hapa zaidi nitakuwa niko kwa masuala haya ndoa tu, usiniite sehemu nyingine, ndoa tu, na nitakuja mpaka hata miaka 10, sio?
Mm. Naam. Mm. Mashallah.
Lakini ukitaka ile malezi toka mtoto mdogo analelewa vipi, kwa sababu kila kitu kinaanza wapi, Sheikh Rashid?
Kwenye msingi.
Msingi. Kosa msingi wa malezi, hakuna kitu chochote kitakachoenda vizuri. Sheikh Rashid,
Mashallah. Mwalimu Hassan, nikushukuru sana.
asante sana.
Na wewe mtazamaji popote pale ambapo unapotutazama, tukushukuru sana. Na hii ilikuwa ni ahadi ambayo tuliahidi kuitekeleza. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu Hassan ameweza kuzungumzia mambo ambayo wanawake hawayapendi kwa waume zao. Bila shaka tumeyasikia, sisi wanaume tubadilike, na nataka nitoe nasaha moja ambayo ndio itasaidia pia. Manake wanandoa siku hizi wanakaa kwenye HubbulHalal kusikia Mwalimu Hassan kasemaje, kama tuna umesikia, fikra nzuri sana, lakini sio tu kusikia, tuishi haya ambao wanatuambia.
Na
Tusifanye kama ushabiki tu, umesikia kidonge chako ama Mwalimu Hassan kakupiga ndiko. Siku ya siku tusikilize, tuyafanyie kazi ili ndoa zetu ziwe na furaha. Mwalimu Hassan atafurahi zaidi na sisi Al Fatah TV tutafurahi zaidi kama tunaona ndoa zetu zinakuwa zina amani, zina faraja. Na lengo la kuanzisha kipindi hiki leo, mambo haya yanaanikwa matusi katika mitandao. Sisi tumeleta HubbulHalal iwe ni mbadala. Hata bi harusi anaweza kujifunza kupitia vipindi hivi, akaenda akafanya wajibu wake. Bwana harusi anaweza akajifunza akaona la, kumbe ndoa iko hivi, natakiwa niwe hivi, haya mambo ya gubu na mambo mengine. Ukijifunza kupitia Al Fatah TV online na kwenye kipindi cha HubbulHalal, inaweza ikasaidia tukarekebisha mengi kwenye ndoa zetu, na wale ambao wanaoingia wakaingia wameshajua mume anapenda nini, mke anapenda nini, nini mume hapendi, nini mke hapendi. Tukushukuruni sana, lakini kubwa zaidi subscribe channel yetu Al Fatah TV online upate mengi. Mimi ni Rashid Salim Hamed, tuko naye Mwalimu Hassan mwana saikolojia. Inshallah taala usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho inshallah. Jazakallahu khair.
asante.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.